Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu ni kukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa kuweza kutizama kile ambacho kimeandikwa katika magazeti yetu ya Tanzania leo Jumapili tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV, karibu sana mpenzi mtazamaji, na bila kupoteza wakati tuanze na gazeti letu hili hapa la Mwananchi, kurasa za mbele kabisa hapo anakuambia mkuu wa magereza awashukia askari, asema matendo yao yanalitia doa jeshi hilo ni kwa kuwapiga wafungwa na baadhi yao hadi kupoteza maisha. Aorodhesha matukio sasa anatumia polisi kuchunguza. Anakuambia mtangazaji Kauze Gardner amefariki, waliokufa kwa mafuriko Mlimba wafikia 49. Makonda asimulia magumu vita vya dawa za kulevya. Gazeti lako la Mwananchi hili hapa mpenzi mtazamaji, tukakamati wa Machinga wanatuambia nafasi ya urais ni ya Rais Samia. CPA Makala abainisha kuwa nafasi zote zipo wazi kasoro moja tu ya urais. Amesema Rais Samia kila mahali ameweka alama ya maendeleo. Afunguka wana CCM wote wamesharidhia kuelekea uchaguzi mkuu. Wasomi wafunguka ziara ya Rais Uturuki, wasema ni chachu ya kukuza uchumi kupitia sekta ya biashara. Ukurasa nyuma nakwambia Azam FC yasajili beki nakwambia wa alama. Simba kawanyau, Yanga yanyenyasa Simba mfululizo ya ichapa 2-1. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukatazame gazeti jingine, ni gazeti la Nipashe. Ili hapo wanatupasha kwamba hatima ya kikokoto ya kujulikana Mei Mosi, ACT walia upigaji wa trilioni 3 serikalini. Nchimbi ataka wananchi kuchangamkia mikopo. Makonda ageukia dawa za kulevya. Katika kurasa zake za nyuma nakwambia Yanga yaendelea ubabe kwa Simba. Nakwambia harufu ya ubingwa wa tatu mfululizo yaanza kunukia Jangwani. Mwanahabari ili hapo wanakwambia Dr. Biteko msikubali kugawanywa, awataka Watanzania wasiingie kwenye mgawanyo. Anakwambia akumbusha kulinda na kutunza muungano. Balozi Dr. Nchimbi azidi kupeperusha bendera ya CCM mkoani Ruvuma. Joketi atikisa visiwani Zanzibar pale. Katambi ateta na viongozi tukta masuala ya sherehe za Mei Mosi 2024. Yanga yaendeleza ubabe kwa Simba yaichapa 2-1 kwa Mkapa. Zidane atamani kutua Old Trafford baada ya Bayern Munich. Tuvuke maji moja kwa moja tudondoke mpaka pale Zanzibar ambapo tunaambiwa Dr. Mwinyi awapongeza wahandisi, anakuambia wasanifu katika majengo. Mama Mariamu ahimiza matumizi ya gesi. Dr. Samia aongoza miaka 60 ya muungano. WHO yaidhinisha chanjo mpya ya kipindupindu. Ukurasa wa nyuma anasema Yanga yaipunguzia dozi Simba yaichapa 2-1. Kocha timu ya polisi yajipa moyo kurudi ligi kuu. Zanzibar Ivory Coast kushirikiana kufanikisha African. Hili hapa gazeti mpenzi jingine tulikamate ni Habari Leo, wanatuambia SGR mambo safi, safari ya majaribio Dar es Salaam Dodoma leo hii. Mabehewa 65 vichwa 9 vya wasili. Nape wanasiasa tuacheni muungano wetu. Kinana asema kikokotoo kitafanyiwa kazi. Mtanzania aula hali ya hewa duniani. Simba yachelewa. Simba Chawene Tanzania na rais wake ni imara. Majaliwa ataka Tanzania kuitangaza nchi, atoa maagizo 10 TBC, azindua studio ya kidijiti ya redio. Ukurasa nyuma anasema Simba yaisogeza Yanga Changalawe hawania dhahabu. Mpenzi mtazamaji, tukatafute gazeti jingine la Mzalendo hili wanakuambia nondo 5 za Dr. Nchimbi katika mkoa. Majaliwa asifu vyombo vya habari CCM kubeba mafanikio ya Rais Samia. Hili hapa Mzalendo kurasa zake za nyuma wanakuambia wamepigwa tena, Simba yapigwa 2-1 kwa Mkapa. Aziz Ki ampa zawadi Waziri Mavunde. Majaliwa azipa 5 Simba Sport Club Yanga FC. Dr. Nchimbi atoa maagizo kwa klabu za soka nchini.
Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukaangalie gazeti jingine. Sio gazeti jingine, ni Tanzania Yetu. Hili wanakuambia Jokate akemea kupikiana majungu UVCCM. IGP Wambura apokea msaada wa vifaa tiba. Wa Tanzania watakiwa kuwekeza kwenye kinga badala ya tiba. Waziri Mkuu ahutubia tamasha la kumpongeza Rais Dr. Samia. Ukurasa wa nyuma hili wanakuambia shughuli imekwisha, turudi kazini sasa. Aha. Magazeti ndo hayo niko nimekuandalia leo Jumapili tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, hii hapa ni Mkatavi TV. Wewe ni kukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa kuweza kutizama hichi ambacho nimekuandalia, na muda si muda nitakuwekea matangazo hapa ya Amka na BBC.